Napenda vile vile kutoa pole za dhati kwa kila mmoja wenu aliyepata madhara kutokana na moto uliotokea tarehe 12 Julai mwaka huu wa 2025. Ni dhahiri kuwa majanga kama haya yanapotokea huleta madhara makubwa, na si tu kwa wajasiriamali pekee, bali kwa taifa zima. Uchumi wa mtu mmoja ni uchumi wa taifa. Kwa hiyo janga linapokupata, uchumi wako unaposhuka, ni uchumi wa nchi unashuka. Na ndio maana tunasema kukua kwa uchumi ni kukua kwa uchumi wa mtu moja moja. Ni kwa msingi huo majanga haya hayana budi kukatiwa bima. Biashara zetu hazina budi kukatiwa bima, kwa sababu majanga yetu ya haya ya kiuchumi hayapigi hodi wala hayana ahadi. Hivyo kila mtu anapaswa kuweka mfumo bora wa namna ya kukabiliana na majanga ya kiuchumi.
Tunawaomba sana wenzetu wa bima Reliance, lakini pamoja na NMB. Kama tunavyojua kwamba tulikuwa na wahanga wengi sana, zaidi ya watu 500 walipata haya majanga, lakini ukiangalia tunapowapa mkono wa pole ni wachache sana. Kwa hiyo niwaombe sana, mzee wangu hapa amesema manispaa ya Iringa tu anaongoza masoko 8. Ninaomba sana hii elimu iendelee kutolewa kwa masoko yote ya mkoa wa Iringa, na sisi kama serikali tunatoa hiyo nafasi ya kuwapokea kwa mikono miwili, kwa sababu tunajua tukiwa na mfanyabiashara ambaye ameimarika kwenye biashara, lakini pia ana uhakika pale atakapopata changamoto kuna mtu atakuja kumshika mikono, tutakuwa na wafanyabiashara wazuri ambao wapo kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kuendelea kutoa hii elimu. Lakini kwa wafanyabiashara ambao sasa leo mmekusanyika mahali hapa, ninaomba mkawe mabalozi tu kwa wenzetu. Unajua kuna mwingine ambaye akiona ndipo anapoamini, kwa sababu ameona sasa nyie angalau mmeshikwa mkono na madeni mliokuwa nayo kwa namna moja ama nyingine kupitia bima hamjaweza kupata shida katika kipindi kigumu kile cha majanga. Ninaomba mkawe mabalozi wazuri kwa wenzetu ili nao waweze kujiunga na huu mfumo wa bima. Yaani ni azima ya serikali kwamba masoko yetu yote yawe na bima, ni maelekezo ya serikali.
Mkurugenzi wa NMB, tunaomba sisi wafanyabiashara tuongezewe kiwango cha mkopo kutoka milioni 1 mpaka shilingi milioni 4, dhamana iwe kizimba, kwa sababu mikopo hiyo ambayo tumekopeshwa na tawi la Mkwawa zaidi ya milioni 80 yote imelipwa vizuri kwa usahihi, hakuna mkopo chechefu. Kwa hiyo ninakuahidi kama chama cha wafanyabiashara ninachokisimamia mimi katika manispaa hii, nina masoko 8, bado hatujawafikia wateja wengine. Ningetamani sana tuweze kufikia na wateja wengine.